Potezea kabisa ile ya fumbo mfumbie mjinga mwerevu atafumbua. Hapana, hapa hatufumbi, tunakodoa, ikiwezekana tunatoa macho yote nje kutazama mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ikienda kufuzu, ikifanya mazoezi kwa ajili ya kufuzu michuano ya CHAN. Yes, the full squad is here. Wachezaji wote, kikosi kamili kimetimia na kinafanya mazoezi yake hapa katika uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Naitwa Kontawa Alwatan Abdulaziz. Karibu sana uweze kuwatazama wachezaji hawa wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, chini ya kocha Mwalimu Kim Poulsen wakijiandaa kwa ajili ya kuwakabili Sudan na kuweza kufuzu katika michuano ya AFCON. Kama unavyofahamu, Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi nyumbani Tanzania, kadhalika Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Hawajasahaulika kabisa na wala utakuwa haujakosea, wala usiendelee kulalamika eti kisa huna nyumba. Sasa hivi ndo wakati wa wewe kumiliki nyumba, kwani vifaa vyote vya ujenzi vinapatikana Josen Traders, wenyewe wanapatikana pale Buguruni Chama. Wana ofa kubwa sana ya kuweza kukuruhusu wewe uwekeze taratibu, pesa taratibu, ikifika miezi mitatu na pesa yako imekamilika, wanakupatia ile bidhaa ambayo unaitaka. Josen Traders, for your building solutions. Karibu hapa uwanja wa Uhuru kuweza kuwatazama wachezaji wa timu ya taifa Tanzania wanavyofanya mazoezi yao. Mwenzangu ni Gervas. Hii ni Mpenja TV tunazungumza michezo. Kwa ajili ya kuwakilisha timu hii ya taifa, kuliwakilisha na kupeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa kufuzu michuano ya CHAN. Yupo pia Abdul Sopu, miongoni mwa watu ambao wamekuwa maarufu sana katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba kila kitu chao kinakaa sawa, na amejitahidi mtoto wa Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda pale Coastal Union, na sasa hivi akitumikia Azam Football Club, Abdul Suleiman Sopu. Mazoezi haya ni ya mwanzo kabisa, mwanamichezo usishangae. Mwendo wa pole na mwendo wa haraka na mbio kabisa, ndivyo ambavyo wachezaji wanaandaliwa siku ya kwanza wakiwa tu wametoka majumbani, wametoka katika maeneo yao ya makazi, wakifika uwanjani. Hivi ndivyo ambavyo pumzi inatafutwa taratibu taratibu. Miongoni mwa wachezaji ambao pia wamekuwa ni lulu katika taifa hili ni mchezaji kutoka Kagera Sugar. Yes, nahodha huyo kutoka Kagera Sugar, David Charles Luhende. Yes, akila ubavu wa kushoto, si yeye peke yake. Ubavu wa kushoto pia yupo Zimbwe Junior Mohamed Hussein Shabalala. Sasa hawa watapambana kweli kuhakikisha nani anamshawishi Mwalimu Kim Poulsen kuweza kupata namba katika kikosi cha kwanza. Miongoni mwa wachezaji wengine ambao wanatajwa ama wametajwa sana na ambaye amejiunga na Singida Big Stars ni Azizi Andambwile, top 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 midfielder, mrefu kwelikweli na mwenye uwezo mkubwa kwelikweli, akiwa katika timu yake mpya sasa hivi ya Singida Big Stars ambayo imepanda daraja. Hapo awali ilikuwa ikiitwa DTB Football Club. Azizi Andambwile kutokea Mbeya City, Mbeya Sukari, I mean jiji la Mbeya. Balaa sana ndugu yangu. Basi nikujuze pia kuhusiana na wachezaji kadhaa waliokuwepo hapa akiwemo Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, na kutajia sasa wachezaji ambao wameshinda ubingwa wa ligi ya NBC, kwa maana kutoka Young Africans namuona Kibwana Shomari, Abubakar Salum, Sure Boy, Bakari Nondo Mwamnyeto, namuona Feisal Salum, Feitoto Abdallah, lakini namuona pia Farid Musa Malik. Hawa ni wachezaji ambao wamecheza katika kikosi kilichotoa ubingwa mechi nyingi zaidi, kwa maana Young Africans Sports Club. Pascal Msindo kutoka Azam FC miongoni mwa wachezaji lulu kabisa, nao vijana, wachezaji wadogo. Nimemsahau bwana Abu Talib Mshery, naye yupo katika wachezaji ambao wameweza kutoa taji la ligi ya NBC, kwa maana kombe la ligi ya NBC. Israel Patrick Mwenda akitokea Azam pia yupo, Mudathir Yahya kutokea Azam Football Club, Nickson Kibabage kutokea KMC Football Club. Wachezaji pumzi ya moto wanapelekewa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Ikiwa wameshapata pumzi wataendelea na mazoezi mengine. Mwanamichezo, endelea kufuatilia burudani hii inayopatikana hapa Mpenja TV, tunaodhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Wenyewe wanapatikana pale Sinza, ikiwa ni makao yao makuu Sinza madukani, lakini wapo nchi nzima. Vunja Bei wametapakaa nchi nzima kama pweza. Yes, mwanamichezo, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Konta. Endelea kufuatilia burudani hii fupi anayokupatia mpiga picha wetu Gervas John.
Nishachukua picha zako na vitu kafanya info kule, si ndio? Kule uliposema mambo ya kule. Fanya info afu nikuachie nataka nimalize. Yaani fanya info nikuachie.
Hii si hautii sauti.
Hii nitatia nikiwa naitazama. Ushanielewa?
Uwanja bana, kwa picha unakuwa mbaya sana.
Na bora jua la asubuhi hivi. Lile la mchana lile.
Yaani uwanja huo haufai kwa picha kabisa, yani kabisa yani.
Hmm? Eh? Nikaangalia huko. Ah, bora kule. Huku jua linapiga kwenye.
Umetazama mazoezi ya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, bila shaka umeenjoy. Umeweza kupata kile ambacho kinakonga nyoyo ya burudani kabisa. Tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa wa kuuza viatu vizuri kabisa pale Kariakoo Big Bonsheli ndipo ambapo wanapatikana. Kadhalika sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina ya FAW na mitambo mepesi aina ya XMG. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka Abdulaziz Ki, mwenzangu ni Gervas John. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Yeah.